Nani?
Alikuwa ni NN.
Hey, nilijua ni kakaangu. Sijui ningembeba na mbeleko gani.
Hata hivyo inabidi uende kwa sababu usiku umeshakuwa mkubwa sasa.
Amani, naitafuta amani ya moyo. Amani, naikosa amani ya moyo. Amani, naitafuta amani ya moyo. Amani, nimeikosa amani ya moyo.
Kaka, tunafuatana hadi huku?
Ulikuwa wapi?
Tumbo lilikuwa linanisumbua, nilikuwa chooni.
Na mbona nimeingia humu ndani kwako nimeita sana na haujaitika? Haukutoka kwenda popote?
Nimeshindwa kuitika kwa sababu nilikuwa chooni. Kwani vipi? Kuna tatizo?
Hapana. Hakuna tatizo. Uwe na usiku mwema.
Ehe, ndugu yangu, vipi jana Zubeda alikubali msamaha wako au ndo bado anaendelea kukaza?
Nashukuru Mungu mpango ulienda kama tulivyopanga. Na pia Zubeda amekubali kupokea msamaha wangu. Lakini amesisitiza hili jambo lisijirudie tena.
Mimi nakuelewa. Tena nakuelewa sana. Unajua inawezekana kaka yake akawa anakaza kwa sababu moja. Unajua sasa hivi kumekuwa kuna ongezeko kubwa sana la masingomaza. Kwa hiyo familia yenye kujitambua ni lazima wawe wanakemea, kwa sababu vijana wakishatia mimba tu huwa wanapita hivi. Mimi ninachokiona kwa sasa hivi inabidi tufanye mpango wa dhati kabisa tuweze kumuoa yule mwanamke.
Ni kweli kaka unaongea, na mimi natamani niweze kumuoa Zubeda. Lakini nitawezaje kutimiza hili jambo aliyakuwa sina pesa?
Pesa sio tatizo bro. Mimi na imani kama tutapambana kweli kweli pesa zitapatikana. Na hapa ndipo kwenye kipimo cha kuonekana kama wewe kweli unataka kumuoa yule binti.
Nimekuelewa. Na pia nazidi kujifunza vitu vingi ninapokuwa na wewe. Hivyo sina budi kufanya hilo jambo.
Sawa. Kuna mshikaji wangu mmoja kule alinipangilia mishe. Sasa na imani kama tutaenda kumfuata na tukamwelekeza, kuanzia hapo utaenda kupata kitu kizuri.
Kama ni mishe ya kazi sina shida. Tunaweza tukaenda hata sasa hivi.
Nisikilize kwa umakini Robert. Kabla ya jua la kesho halijazama, nahitaji nipate mzigo wangu. Sihitaji maneno mengi. Unanijua vizuri. Unataka nikupe muda? Muda gani ambao unataka kupewa wewe? Maneno mengi ya nini? Unataka nikuamini kwenye kipi? Nahitaji mzigo wangu.
Karibu kaka.
Zubeda.
Abe kaka.
Hebu kaa hapa. Siku zote huwa tunakula pamoja mimi na wewe. Lakini leo mbona umeleta hivi?
Mimi nimeshiba, sijisikii kabisa kula.
Ujisikii kula? Umeshiba na haujisikii kula. Ina maana unataka kuniambia umekula peke yako ndani?
Hapana kaka, ila sijisikii tu kula.
Unaumwa?
Zubeda, kula ni ibada. Kama umesema tayari umeshashiba, nyanyuka nenda ndani.
Sawa, lakini kuna jambo nilitaka kukuambia.
Muda huu mimi nakula. Nikishamaliza utaniambia.
Bosi amesema baadaye turudi tena, na siku zote mtaka anaga kinyongo. Kamchele, vipi?
Kaka, hivi unaelewa nini kuhusiana na ndoto?
Ninachokijua mimi, ndoto ina maana mbili. Ni tafsiri ya matukio, maneno au vitendo vinavyomjia mtu kipindi akiwa amelala. Lakini maana ya pili, ndoto ni matamanio ya mtu kutaka kuja kuwa au kumiliki kitu fulani nyakati za usoni. Umenielewa?
Nimekuelewa. Na vipi ndoto unayoiota ukiwa umelala inakuwa na uhalisia kweli?
Inategemea. Kwani vipi Kamchele?
Kaka, jana nimeota kaka yake na Zubeda akinipa vitisho vikali sana na kugeuza tasbihi yake kuwa nyoka. Hivyo niliogopa mno.
Sikiliza Kamchele, hakuna uhalisia wowote katika hilo. Usije ukajitoa kwenye mchezo mapema. Cha msingi mimi ninachokiona, twende tukamwelezee mshenga wetu ili mradi tumalize swala letu.
Sawa, nimekuelewa. Japokuwa ilikuwa ni ndoto mbaya na ilinifikirisha sana mpaka nikachukua maamuzi ya kumfukuza Zubeda nyumbani.
Nisikilize mimi, hiyo ni ndoto tu.
Amani, naitafuta amani ya moyo.
Hebu tuondoke.
Amani, naikosa amani ya moyo.
Kusema ukweli Bwana Mayuki, wale vijana kwa sasa siwaelewi. Sababu mwanzoni walikuwa wanafanya kazi vizuri tu, lakini sasa hivi yani nashindwa kuwaelewa. Kama mbolea zinapelekwa shambani na kila kitu wanapata, lakini unapofika msimu wa mavuno na kuwa siwaelewi kabisa. Mayuki, na wale vijana wewe ndio ulioniletea, ina maana wewe unawajua vizuri kabisa kuliko mimi. Kumbuka lile shamba zama zake lilikuwa linatoa mazao mazuri sana na ni mengi ya kutosha, lakini kwa sasa hivi mimi siwaelewi, na wewe ndio ulinitafutia. Ina maana umenitafutia watu kwa ajili mimi waje kuniibia. Hivyo unafikiri mimi nitakubali Mayuki? Alo, mimi sio mjinga kihivyo kabisa, naomba unielewe kwenye hilo.
Maganga, mimi nakubali lawama, lakini haya yote unayasababisha wewe. Kipindi cha mavuno wewe hujitafuti, unakuchana mavuno yako kimya, lakini panapotokezewa matatizo ndo unakuja unanitafuta, na hili unanikwaza kabisa, kwa sababu unaniletea lawama wale jamaa wakiwa wako kimya.
Sasa mimi nakosea wapi kukwambia wewe mtu ambaye ulinitafutia wale vijana? Ina maana mimi kukwambia wewe nakosea? Nakosea wapi hapa?
Na ndo maana mimi nikasema nakubali lawama, ila hiyo tabia yako wewe iache, inaniumiza sana. Sasa sikia, mimi nipe hela ili nipange safari ya kwenda kule.
Nikupe pesa tena?
Mayuki, hela ni ngumu. Hela itafutu kirahisi kama unavyofikiria wewe kaka. Alafu shida nyingine Mayuki, unapenda sana michezo ya pesa. Hivi unafikiri inapatikana kirahisi tu kaka? Usichokifahamu ni kitu kimoja Mayuki. Mimi bwana pesa sina. Siwezi kukupatia hiyo pesa.
Maganga, vijana nimekupa mimi, shamba la kwako wewe. Hivi alafu mimi nitoe hela yangu niende kule, si ndio? Hivi kweli inaingia akilini hiyo?
Kitu kimoja basi nisikilize. Hebu naomba tuondoe utata. Kuna wadogo zangu wako huko wamepumzika, isije kwa kuonekana kuna taharuki humu ndani. Na unafahamu nyumba hii haihitaji mazingira ya kelele. Kitu kimoja tu, nitakupatia pesa. Lakini pesa nitakayokupa sio kwa ajili ya wewe kukupa, si uende ukapande, si daladala, si bodaboda uende, a a. Utaweka mafuta kwenye gari, utaenda nayo na utairudisha hapa. Hilo tu ndio naloweza kufanya, lakini sio kukupatia pesa mkononi. Kwa hiyo utakapokuwa tayari niambie, uje ufate gari ukaweke mafuta uende nalo. Lakini sasa utakavyokwenda, naomba uende ukawasisitize wale vijana. Wakileta habari za mchezo mchezo kwenye lile shamba, watanilipa fidia yangu na nitawafukuza. Kikweli sitaki masiala kwenye pesa zangu Mayuki. Hilo naomba ulielewe.
Sawa. Lakini Maganga, kama tunafanya kazi kwa mtindo huu, mimi na wewe tutashindwana.
Ondoa shaka, maana hizo shughuli kwangu mimi sio ngeni. Mimi ndo naitwa Gamba. Alafu pia mimi ni mjuzi wa hivyo vitu. Yaani mimi nikifanyaga mambo yangu huwa yanakwendaga hivi. Kwa hiyo sasa nyinyi mmejipangaje?
Mimi na ndugu yangu hapa tumejipiga piga tumepata 30,000. Hivyo tukaona ni vyema moja kwa moja tuje kwako ili kuliweka hili jambo sawa.
Haina shida, wala usiwe mnyonge, kwa sababu kwenye vitu kama hivi huwa hakunaga kima. Chochote ulichokuwa nacho, ulichojaliwa unapeleka, ili mradi watu tu wapate kufungua, kwa sababu wenyewe Waswahili wanasemaga ile ni kifungua barua, au wanasemaga nini, mawani ambao. Kwa hiyo kwa hilo ondoa shaka. Bado hamjaniambia vizuri. Ulisema kwamba huyu rafiki yako anakwenda kuposa. Huyo binti ni binti wa nani?
Anatoka kwenye hii familia ya Ruatani kina Maganga.
Ruatani kina Maganga. Hii familia inapatikana wapi?
Ukifika pale njia panda kwenye kona ya mtaa wa Twiga, nyumba ya kwanza ya pili, kuna nyumba ina ghorofa moja iko pale. Ndipo anaishi huyo bwana Ruatani Maganga.
Nimeshapafahamu sasa. Yaani mimi wale na wamudu vizuri kabisa. Yaani kwangu hawachomoki. Kwanza wakiona tu uje wangu, wenyewe kwanza wanakuwa na tabasamu. Maana kwenye jambo kama hili la heri, basi Mwenyezi Mungu pia anasema huleta heri yake.
Maganga, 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 muda umefika Maganga, unahitajika kutimiza lile uliloambiwa Maganga. Muda ndio huu Maganga. Je, unakumbuka ulichoambiwa? Unakumbuka nini cha kufanya? Mbona unazidi kuchelewa Maganga? Sasa basi, muda na wakati ndio huu. Unahitajika kutimiza, muda ndio huu. Nadhani unanielewa. Je, utatimiza ulichoambiwa?
Sawa, nimeelewa. Na waahidi nitatimiza.